Ibere omustari y'omutang'ani lakini Nyasaye agoteba.
Mungu akanena maneno haya,
Nyasaye agateba amang'ana aya iga.
mimi Bwana Mungu wako
Inche ninche Nyasaye oo
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
nakorusetie ase ense y'obosomba,
katika nyumba ya utumwa.
ase ense y'obosomba,
Usiwe na miungu mingine
tobasa koba ne chinyasaye chinde ila Mungu mwenyewe.
ila mimi.
Haleluya! Huyo Mungu aliyewakomboa wana wa Israeli ndiye Mungu ametutuma katika eneo hili. Huyo Mungu aliyewakomboa Waisraeli. Nataka nikwambie, wakati ule watu walikuwa na miungu. Haleluya! Wakati nilikuwa mwalimu siku chache, siku nyingi, lakini niligundua kwamba kila kabila ilikuwa na miungu yake. Wakikuyu walipoona jua lilipokuwa linawaka kwa Mount Kenya pale, walipokuwa wanaliona linawaka, waliamini kwamba yule ndiye Mungu, walikuwa wanamuita Ngai. Ekero bakora risase riokire iga egetunu kia Mount Kenya, baota ya Nyasaye ochi. Na Wakisii wakakopi, wakasema engoro. Sasa wamama wakinyonyesha watoto, kabla anyonyesha mtoto alikuwa anafanya namna gani? Anafanya kuelekea kwa Rioba. Wakuja wetu mchungaji si mahali hapo. Sijui ni Enoka au ni Rioba. Ni Enoka inamuhitaji ile. Enoku huyo huyo. Bado ni jua. Elioba lilia na lilia alikorokwa Enoku. Wajaluo wakiona linatua, wapi yule mhubiri, wapi Yona? Yona leo. Jua likitua pale chini kuna Lake Victoria, wanasema nani anaenda kulala? Huyo Mungu alikuwa anaitwaje? Nyasaye Nyakaraga, si ndivyo? Nyasaye Nyakaraga imeenda kufanya nini? Inaenda kulala, wanangoja tena iamuke kesho asubuhi. Mnanipata lakini? Yaani kila kabila walipokuwa wanaona jua likiwaka, walikuwa wanajua ndio Mungu yao. Wengine wale ni Wapokot. Walikuwa wanamuita Tororoka. Na Wakalenjin nao wengine wakamuita Asisi. Nanipata lakini? Yaani kila kabila ilikuwa na jina ambalo inaita jua, wakiamini kwamba huyo ndiye Mungu. Na utagundua kwamba shida hii ya kuabudu jua ilianzia Misri. Wamisri ndio wa kwanza kutambua kwamba jua ndio Mungu wao. Nanipata lakini? Ndipo wakati ule wanatoka, Mungu anakomboa wana wa Israeli kutoka Misri. Unaona kuna kitu alifanya. Kwa siku 4 akafanya Wamisri wasione jua. Mwaisoma mpaka hapo? Ama tukane Abamisri batoka barege sunteime batalikorora risase. Ekero baborinye Nyasaye riye itonga yere bakamenya yakuri. Nanipata vizuri? Sasa miungu hii ikawa inaendelea kupoteza watu, na miungu hii ilikuwa inatolewa kafara zao, lakini Mungu akafanya kitu ili aonyeshe wana wa Israeli kwamba yeye ndiye Mungu anayeongoza. Ndio unaona Wamisri wakiwafuata Waisraeli wakifika kando kando ya bahari ya Shamu, Kutoka 14:14, mtaenda msome nyumbani. Nyasaye akaratiga Nyasaye tirikiawe chiberwanirire, akawacha ile miungu yao. Na unajua Farao naye alikuwa ni Mungu, walikuwa wanamuamini kwamba ndiye anawasaidia. Ekera ikiraria Nyasaye akatei Musa, nataka sasa tufundishe hiyo miungu ya Misri adabu ambao hawatasahau. Kitu fanya ni kunyosha nini? Kunyosha tufi. Na bahari ikatawanyika. Si ni kweli? Wakavuka. Na wale wakitoka nyuma nini ilifanyika? Wakafunikwa na maji, miungu yao haingeweza kuwasaidia. Mungu akaonyesha kwamba hizi vitu mnategemea zitawasaidia. Ndipo unapoendelea kusafiri, akafika sasa awape maagizo. Nyasaye agaika bono abaoro king'ere ning'o. Nyasaye akabatebia bono nkobande batebi bachiche ekero bachire mbatebi nabwete komenya. Akawapa amri ngapi? 10.
Wasiwe na miungu mingine ila yeye Mungu ndiye aliyeweza kuwaokoa. Akabama chiko. Lichiko litangani akabateereremo ere Nyasaye baba ni Nyasaye chini. Igo wakati ambapo mtu ako na vitu vinamsaidia, anategemea vitu fulani, amewachana na Mungu. Amri ya pili akawaambia wana wa Israeli, sasa mimi Mungu usijaribu kunifikiria ukachore sanamu kwamba ninaonekana hivi na vile. Tobasa kwerose kendo kende kyonsi ngana kiga kondaki. Lakini Nyasaye. Amri ya tatu akawaambia, usio unalitaja jina la Mungu bure. Jina la Mungu sio jina la kuchezea tu. Kwa mfano, mwalimu leo amefanya illustration. Na mimi sasa naunganisha kabisa. Mtoto mmoja ambaye baba yake yuko hapa kwa wapi? Hata asipokuwepo. Waje nichukue huyu mzee akona kijana yake hapa. Huyu mzee ni Luka. Na hilo ndio jina lake, si ndivyo? Jina lake ni Luka. Lakini nikiita kijana yake nimuulize huyo ni nani, atasema namna gani? Atasema Luka. Atasema namna gani? Kwa nini hakutaja jina lake? Kwa nini hakutaja jina lake? Tunaita reverence. Heshima. Hivyo ndivyo Mungu alikusudia amri ya tatu. Sio kila wakati unataja. Unajua hiyo ndio shida tuko nayo. Ukiulizwa kitu unasema Mungu, unataja taja kimchezo kimchezo. Jina la Mungu sio la kuchezea. Mtu mzima ukimpata njiani, wale ambao watoto wetu wamekulia pale Kuria na sehemu zingine, umwana keranyo lino muntu munene yakumkwani katinini gose, mtu mzima anatembea njiani na mtoto ako hapo. Tulifundishwa kwamba mtoto anafanya nini? Anasimama wakati mtu mzima anafanya nini? Heshima. Mungu alikusudia kwamba heshima yake iwepo, wamjue kwamba yeye ndiye Mungu. Na anapofika amri ya nne anawaambia sasa utafanya kazi siku sita, ikifika Sabato ufanye namna gani? Kuonesha kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kazi, yeye ndiye alifanya kila kitu. Sasa anafika wakati ambapo anatuonesha uwepo wake. Akituonesha uwepo wake, anatuletea jambo lingine. Mwalimu atakuja kuwafundisha utakaso. Matuka atano na limo zeje ndo wakorire bonongo ikorokoreki osaba mabe Nyasaye koreki. Yes. Na unakumbuka, na nataka nikwambie, siku ya Sabato akaibariki. Sasa kuna baraka ambayo inapatikana siku gani? Siku ya Sabato, baraka. Alafu kuna pumziko. Nilipowahubiria askari 2015 GSU pale headquarters, nikawaambia kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvipate. Vinapatikana siku ya Sabato. Askari wakaniuliza tuambie ni vitu gani? Kaambia sasa angalia. By the way, kabla niwahubirie, unajua pale GSU headquarters kuna uwanja pale katikati, ukitoka pale nje ukija ono ngetima ngetinga egeti keria mundu tari wetagati. Unapita kando, wale mmepita Nairobi, si mnajua Nairobi pale. Pale headquarters ya GSU mahali wana train. Unajua mimi nikiingia pale nikatembea katikati ya uwanja, wacha nisikie mtu ananiita. Nani? Unajua wanaita kwa sauti kali sana. Wanaita kwa sauti kali akifikiri mimi ni askari ambaye ni anakaa pale. Lakini nikaendelea kupita mpaka mwisho nikafika the other side. So naye akakuja na gari anipate huku. Akiuliza nimekutana na wale askari ambao walinialika pale, kijana yetu alikuwa ni chaplain pale. Sasa nikawa nimekutana nao, unajua nimecross uwanja. Akauliza huyu ni askari gani ambaye hasikii sauti ya komanda? Akamwambia huyu ni mchungaji. Unajua akaniambia pastor unisamee, akanipatia 500. Nikapewa shilingi 500 sadaka ya dhambi. Sikujua ni mchungaji. Unisamee. Kwa sababu hapa tuko na amri zetu.
Lakini amri zetu ikifika kwa Mungu zetu zinafanya nini? Zinarudi chini, zinarudi chini. Nkanyora 500 nkabeka moguko, naende ngateba nde getie ng'ao ngoite gia kabere chimenti chibere. Yango tebinga Mungu sheria yake huwezi kulinganisha na dunia nzima. Za dunia zikuje, ya Mungu ni nini? Ni tofauti. Praise the Lord. Ndipo siku ya leo nataka nilete kwamba ondoka uangaze. Fundisho letu la jioni ya leo. Isaya 60 mstari wa kwanza. Nilikuwa nataka niangazie sheria, lakini bado katika kuangaza huku sheria ndio itakuwa fundisho kuu. Sheria inaonesha kwamba Mungu yupo. Isaya 60 mstari wa kwanza. Neno la Mungu lasema,
Ondoka uangaze, kwa
imoka oba okay, soma yako, soma yako. Nasema teninango, mwara teninango, imoka, kile hata imoka, imoka bwana. Asante, wacha simama. Aha. Aha. Ekiagera omobaso okorire ki? Alafu obonene bwa obonene bwakorire ki? Bwaobareire. Umemaliza mstari wa kwanza. Haya, na wewe soma Kiswahili.
ondoka uangaze,
Ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja
kwa kuwa nuru yako imefanya nini? Imekuja.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Utukufu wa Bwana umekushukia. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, keti sasa. Mungu alipoona kwamba miungu ipo kwa kila taifa, watu wa Misri wako na miungu, akaita watu wake waondoke ili waangaze nuru ya Mungu wa kweli. Haleluya. He called the people of Israel, akawaita, akawaambia wakati wa mateso umekwisha, lazima mtoke hapa, na kuna mambo nitafanya miongoni mwenu ambayo yataonesha dunia mzima kwamba Mungu yupo. Ndipo naona wakati huu ambapo amewaita wana wa Israeli katika ile Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6, anasema kwamba kama vile nimewaita sasa, nyinyi mtakuwa makuhani, a royal priesthood, nyinyi ndio mtatumika watu wanione mimi. Haleluya. Ekera abana ba Israeli bakorwa esense y'obosumba, ande onsi ase bare komenya, kende gionsi bare gokora, igo kiare korokia Nyasaye oria ore omotongi ng'a nare gatigati yabo. Na kiekogera nonye ekero amarwaire are gocha, hata wakati walikuwa nakutana na shida, unajua walikutana na shida njiani wanaposafiri kuelekea Kanaani, si ni kweli? Hata magonjwa yalikuwepo. Kuna siku moja wakisafiri, wanapotoka nchi ya Misri, wamevuka bahari katika ile Mwanzo, Kutoka 15, Kutoka 15:23. Hebu angalia wale mnasoma. Wanapofika pale wakakutana na uchungu, wakakutana na magonjwa. Ng'ekero bara sesabari bakanyora na makong ao ao. Wakiwa pale, wakiwa na magonjwa, wakiwa na shida, wakaanza kumulilia Musa. Msomaji umepata?
Nayo yasema,
15 verse 23 to 26.
walipofika mahali palipoitwa Mara,
Wakafika mahali hapo ambapo ni Mara,
hawakupata kuyanywa maji,
hata maji hawangeweza kunywa,
kwa kuwa yalikuwa machungu.
yalikuwa ni machungu.
Kwa ajili ya hayo jina lake nung'unika,
Jina lake likaitwa Mara.
jina lake likaitwa Mara.
Noma etenge maragobeyega na beko nyarekana kama vile tunaendelea safari kwenda mbinguni, kuna wengine wanapitia uchungu. Abantu bali bali wanaenda boko obokongu. Kumbuka nafundisha ondoka uangaze na uwepo wa Mungu uonekane. Ekero baikasa igese mechandiri bakalira mono, walililia nani mtumishi wa Mungu? Wakamlilia Musa, na wanapomlilia Musa, Musa naye akamlilia Mungu, kwa sababu anataka kuonesha kwamba watu hawa hata kama wametoka Misri, wako katika hali ya uchungu, wako na magonjwa, wako na shida, wako na maumivu, hata maji ya kunywa yapo. Musa akamlilia Mungu. Ekerayo bwato bokong'u. Musa anapomlilia Mungu Ndipo Mungu akamuonesha nini? Msomaji wangu, Musa akamlilia Bwana, Bwana akamuonesha nini?
Inasema, ndipo watu wakanung'unikia Musa wakisema, tunywe nini?
Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Fungu lenye linafuata.
Naye akamlilia Bwana,
Musa akamlilia Bwana,
Bwana akamwonyesha mti,
Bwana akamuonesha mti.
naye akautia katika maji,
Akachukua ule mti akatia ndani ya maji, maji yakawa matamu.
maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko,
Mungu akiwa amewaponya sasa, akawapatia kitu naita exhortation. Nyasaye akababo akabasomea. Akabasomea namna gani? Soma msomaji.
akaweka amri na hukumu huku, akawaonja,
Akawaambia namna gani? Soma kwenda chini.
akawaambia kwamba utaishika kwa bidii sauti ya Bwana
Utasikia kwa bidii sauti ya Bwana.
Mungu wako
Sauti ya Mungu wako utaisikia kwa bidii.
na kuyafanya yaliyoelekea
Uyafanye yanayoelekea yale yanayostahili ndio unastahili kufanya.
mbele zake,
Alafu
na kutega masikio usisikie maagizo
utege masikio usikie maagizo yangu
na kuzishika amri zake.
na kuzishika amri zangu.
Mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyowatia
Sitatia maradhi haya ambao niliwatia watu gani?
Wamisri.
Asante msomaji. Kwa hivyo Mungu anapoleta amri zake anataka aoneshe wana wa Israeli kwamba yeye ndiye tabibu mkuu. Ekero kubwate amachiko Nyasaye kyangotebi ng'a bono okobweni bore ebinto byachire, emechando yachire, amarwaire achire ase eng'encho twebire amachiko a Nyasaye. Unanipata vizuri? Richiko ria kane twateba ni sabato enchenu. Ria gatano ng'aki ngoteba? Do not do what? Tokoraki? Ria gatano ringa osike na iso na kataibo. Ria sita tokoraki? Toita. Ria saba tokoraki? Inara machiko. Ria nane. Ria nane. Amachiko ari gona ngare na engong'o ya chakana ndebia. Usiibe, si ndivyo? Alafu ya tisa usishuhudie uongo. Alafu ya 10 usitamani, si ndivyo? Vitu vya mwingine, bibi yake, jirani yake na nini, usitamani. Sasa amri hizi wakati ambapo utazifuata, wacha nikwambie, uwepo wa Bwana unaonekana ndani yako. Na kiekogera Isaya agoteba ng'a bono imuka obare. Na kiekogera ekera Abaisraeli bakorusiwa Misri, wanapotoka pale Misri, wanapotoka pale wanaangaza. Nataka nikwambie jioni ya leo, zile amri za Mungu, zile amri ndio zinaonesha picha ya Mungu. Haleluya. Mhubiri mmoja akihubiri, sitaki niende vitu vigumu sana, nataka niwalete karibu. Mchungaji amehubiri, mumesikia teolojia yote. Sasa nataka turudi hapa mahali tulipo. Pastor mmoja akihubiri nchi nyingine, nchi ya India, akaenda kuhubiri. Alipokuwa anahubiri, wakamwambia hata hakuna haja unahubiri hapa, tulishakuwa na Yesu. Tulishakuwa na nani? Na Yesu. Na walikuwa serious kwamba wao walishakuwa na Yesu na hata Yesu alishakufa akazikwa, kaburi lake lilikuwa hapa. So the missionary aliposikia hivyo akashtuka, akauliza huyu Yesu ni nani? Ni Yesu gani? Kwa sababu mimi nahubiri Yesu na nimekuja leo. Akapelekwa mpaka kwa kaburi ya missionary aliyetangulia, na alifanya kazi huku na akafa, akafanya nini? Akazikwa. Sasa akawauliza, huyu Yesu alikuwa anafanyaje? Wakamwambia ile hospitali unaona pale, Yesu ndiye alitujengea. Tulikuwa tunapeleka watoto wanafanya nini? Wanatibiwa pale.
Ile shule ambayo unaona iko pale juu, huyo Yesu ndiye alikuwa ameanza shule ile. Watoto wetu wakaanza kufundishwa kujua kusoma. Hizi nguo ambao unaona tuko nazo, huyo Yesu ndiye alitupatia. Alikuwa anatupatia vyakula. Alafu missionary akafikiri, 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 akakumbuka jambo moja. Kumbe unapoangaza ekero gokora mang'ana maya nore mundu tari gocha kanisa igakorora Yesu. Missionary akakubali, hakika mlikuwa mmekutana na Yesu. Yule ni mtumishi wake aliyetumwa hapa, akaja kuhubiri, akaleta sifa na njia za nani? Za Yesu. Nami ambaye nimekuja hapa, nimekuja ili niendeleze ile kazi ambaye alianzisha. Chifu wa eneo hilo hakuwa ameokoka na waza chifu. Na wale missionary mutangani uchita akarandia, akapeleka aleta skuli ya Italia, akaleta mchifu aleta atigete. Chief alikuwa katika mila na desturi. By the way, iligundulika kwamba ulipokuwa unahubiri hapo, umo chifu iga gojo kukutora omotwe. Oira. Wa. Ase mna uno randi gaki.
Kwa imani ya Bwana.
Unokorandia sehemu hiyo, chifu akiambiwa kuna mtu anahubiri ambaye analeta mafundisho mengine, anakatwa kichwa, anapeleka kwake. So the chief alikuwa ameua watu wengi sana, na ndani ya nyumba yake kuonyesha kwamba yeye ni shujaa wa sehemu hiyo, alikuwa mchawi by the way. Yaani alikuwa katika mila abantu banarete mila keri kyabo banarete omuntu akorete gento batamaeti bakokoreki bakomoita. Bono omuchifu oyo gatigete chiskal, yaani atigete emetwe y'abantu baria akoreki aitire abangete nyomba mwayabu n'omoino ore
Aitire. Oria amaete ng'a kanaku.
ereta maiti. Bono missionary oyo akarangeriwa agaikororo agatebia emetwera, angalia vitu ambazo ziko hapo. Hawa ni watu ambao walikuwa na maneno kama yako. So kitu ufanye, tunataka ukubali kwamba haya mambo hatutaki hapa, urudi kwenu. Siwezi sitaki kukata kichwa, urudi mahali ulitoka. Naye missionary kwa leo kara. Wewe tabadi babu tu metugo cha gocha na na bangira hapo.
Ore kworokiwa.
Umeonyeshwa kwa wale kiwe metu ne bangira hapo gocha gocha gocha. Ruka kwa
Gwatebiwa ng'a oirane gochia bwogo aye ntotagete
Uira ne gaki ndi bagato kubutora busa. Uira ne ngora igo.
Omote okoirana ogende omosabere, eh.
Okoira naye no musabere. Oru abo gende.
Orwe ogende otebi Nyasaye akore emeremo yaye.
Ate ya zako ni mirimo yae. Hiyo ni Ruka.
Tigere baba.
Ruka yeye angejisalimisha aondoke pole pole aende. Wacha nione mwingine. Baba yeye kwa loka. Yacha kero yo busia. Mtora menya marieta buya ni Kenya bwati. Ngakwara ocha gokana. Okore merio kubuturu buturu. Yori nkiga karo. Anye ko kubuturu kari. Buturu. Mugaka Francis kikware oka.
Ekero ore omokristo, igo okomosabera, ekero kwamosabeire Nyasaye akore emeremo yaye.
Okumusabira.
Igo.
Okumusabira. Alafu umaite tata gitigo sabere bintu bya yakora bikamira.
Bono ekero kwamosabeire, Nyasaye ago intervene.
Yes. Awe intervene.
Ekiagera okwairwe ribaga ng'a aye genda ntotageti gogoita, bono aye genda omosabere genda kando tebi Nyasaye akore emeremo yaye.
Akara kanu mteja sakore mirimo yae.
Akobwatisi.
Nyasaye kugatisi. Mungina nara ali mukiri ogoko. Yes. Kikware okora baba.
Inche
Tene no kwanere ya ndo rai. Ekero kwate igo osoke.
Ngosoka igo pastor, ekero kwatebiwa ng'a hatari nere ororo omanye ogotebiwa emetwe nere iga iga.
Yes.
Aye rianda konya gokwana, ekerengerio kiago okobeka ebirengererio isiko ogende gokwana Omonene Nyasaye.
Yes. Yes.
Omote ng'a Nyasaye bono ng'orokia nki ngokora, nabo agokoa chimisu abwo omote ng'a mbuya mono ase ogontebia, nabo okogenda onye kogenda okomosabera.
Yes. Olia ndio kumusabira. Igo okay. Kuna msichana mbele yako, huyo rafiki yangu. Hebu sema umefanya nini? What could you do?
Nabakwanire mbuya mono.
Mbuya
Bono inche ritang'ani na nyore nabo igo, ritang'ani nkorasaba iga aria nse ntenene, naende nkagenda mpaka ng'ende ng'omosabere.
Alisote nino kurasa wa kwanza.
Mono tingosaba
Sasa wewe. Omogaka umefanya nini?
Mbuya more,
Yeah.
egekogera amatemo aywo tari make, na amakong'u.
Yes. Yes.
Bono aba babutorete, igo baremete, baremerereti, bakamanya konacha.
Eh. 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 Yes.
Lakini inche nere nare gokwana, nare goteba naki, nkombutora ore, lakini tiga ndasaba rende omanye kombutora.
Eh. Mm. Mzee yeye angesema apewe nafasi ya kuomba. Urani wewe ungefanya namna gani?
Mbuya mono ase ribaga, bono.
Asante. Urani watei wana metunga utorwere. Yes. Mhm.
Nkobakwani mbuya more,
Yes.
omanyete eki nabo kenga buna tore aa, nabo torabutorwe omotwe nsa ende yonsi.
Mhm. Mm.
Ekiagera nkobatebia omorisia one nare ochiete korandia gochia isiko, omorandi ekero ang'akerete esimi ogontebia ng'a nkomotebia ngosoka ande nomaete ng'a yaya, omonto nare ong'akerete esimi lakini timaeti ning'o lakini rende ekero mogosoka mwakwania ninki. Ogontebia ng'a Jared, atake omonto nare otagete komorwania bono ekina nabo gekare ngochi kogamba ase eng'encho omorandi bwari takorete ki, tarenge oo. Nabo enga bono buna twachire aa, igo ng'a tore ready kobutorwa emetwe.
Yes. Yes.
Bono nkeri ng'aki, yaani ekero kwarorire ng'a emetwe eye nere aiga, bono egento ekenene, no riria buna ogendete kwaorokiwa ngosaba ore. Omonto oyomo tokogenda ng'aki tokomotebia ng'aki, nwanche tosoe omanyete nonye togochi twasoa chinyomba chia abakristo iga, tetakeiri twasoa bosa igo, nwanche tosoe nyomba, agakana yaya, tintageti mosoe.
Mhm. Yes. Mm. Mm.
Tokomotebia mbwanche tosabe aro, agateba yaya, Nyasaye orosire, korwa mambia twasabete naende Nyasaye okorire ki, abanto mbare bamaete ng'a Nyasaye gasabirwe rimo okorire ki, orosire.
Yes.
Igo bono nkeri ng'aki, amang'ana aya morora ng'a na egento gekare are na emetwe yarenge nintwe aba, lakini nkeri ng'aki, tosabe mono, egekogera nabo toranachwe emetwe ngaki ende yonsi igo ng'a, ekero okonya gotebiwa emetwe eye, aye boria oyore igoro bweka akore ogwancha kwa Nyasaye.
Amen. Yule, okay, asante, asante mtumishi wa Mungu. Yes.
Mbuya mono abaminto buna bairaneire igo.
Yes. Yes.
Bono nabo okorora ng'a enchiri yaito ya amatuko aya, na eywo ya okwoboa.
Yes. Yes.
Anga Yeso ochire, lakini bono tobwate obwoba ime yaito.
Yes. Mm.
So keri Yeso atagete togekwane openly, titokwoboa.
Yes. Mm. Mm.
Buna oyo iga oroche bande bateba ng'a naki, nabo nkwoboa mo nsoke gochia isiko nchi komosabera.
Yes.
Lakini noe Revelation, nabo egoteba ng'a naki, ababani nkorera bare Yeso bakomobori ng'a ngoika ririri oratoruserie egesiomba.
Yes. Yes. Yes.
Yeso oteba ng'a mpaka abamino bande banachirwe na barabwo emetwe buna mwanachetu, manye gokora ki?
Yes. Amen. Yes.
Manye gocha korusia egesiomba.
Yes.
Bono ndi togocha konachi rende emetwe eye, onye tokwoboa tokogenda.
Yes. Yes.
Igo ng'a tiga tokwane ase ekeene kere, neba ng'a na emetwe togokora ki?
Yes. Yes. Asante sana. Hayo ni mawazo mazuri. Yule mishonari akasimama akamwambia chifu, najua nimekuja katika eneo la, lakini tazama, Mungu alinituma niangaze, nikuoneshe nuru. Sasa unajua chifu anamuuliza kuangaza nini? Yeye akachukua kisu na mishale. Unajua alikuwa anatumia mishale, mikuki, visu kwa kuua hao wengine. Kwanza akachukua mkuki akarusha, anataka kumdunga. Mkuki ukapita, ukadunga the other side. Akasema sasa hii ni nini? Si mimi mara nyingi nikirusha mikuki sinadunga wengine. Sasa wewe shida ni nini? Wewe ni kama ni mchawi. Akachukua mshale kujaribu kufuruta mshale haitoki. Akasema sasa wacha nichukue kisu niende mpaka karibu nifanye nini?
Mokate,
Nikate. Akiinua kisu hivi mkono ifanye nini?
mkono, aurudi.
Aurudi kwenda chini.
Mungu ameintervene.
Akarudi akapiga magoti. Akamwambia sijawahi ona hii. Sijawahi ona. Mara nyingi nimekuwa nikiua watu lakini hapa nimeona tofauti. Tofauti. Nataka sasa unipeleke unibatize. Kwa sababu nimegundua Mungu ako wapi? Hapa. Huyo Mungu ambaye unamtumikia nimemuona kwa macho. Kama anaweza shikilia mkono wangu ambao unakata, umekuwa ukikata hapo nyuma, lakini leo hii mkono umefanya nini?
Ukati.
Umeshindwa. Chifu akapelekwa akabatizwa mtoni.
Amina.
Omojibu akabatizwa, Akamanya kurangeria kenyoro kiaye gionsi pi. Akawaambia, tumekuwa tukifanya vitu lakini leo tumekutana na Mungu. Tumepata nuru. Kuna mmoja amesema kwamba alikuja kuangaza utukufu wa Mungu. Gochakera rero ebinto biria togokora toitotige pi. Abantu bari twaitire bonsi pi emetwe eri bwana aria mwaenda moyetindeke. Gochakera rero omonto oyo ochire rero iga ekanisa yagachwa iga abantu bonsi bachake koenderea. Watu wakaanza kwenda kanisani. Neno la Mungu likaanza kuendelea. Ring'ana ria Nyasaye likagenderera. Ono lyo nanda ababori. Embura ekonya tetweti. Tetweti konya. Lakini ng'aki Nyasaye mono jakora ebinto biaye. Omaete chairman natebete iga. Tware gocha totebe ng'a mbura teri gotu pi. Chibando chiome pi. Abantu babe enchara pi. It could be like that. Lakini ekero twachete aria rituko ritang'ani abanto bakarota ng'a yaya gaki. Tomaete embura nyakorete ki? Nyatenenete last time. Bono kegotena twakure. Nonye endagera omanyete goika bambori, ng'ai tokorusia okori. So the best thing, tiga embura ekore ki? Rituko ria kabere nchatwete. Manyanga mukaigorera abanto embura mpaka chinsemo chinde. I want to tell you the truth. Kwa sababu lile uombalo ukiwa na Yesu Kristo, Marko 11:24, Mark 11 verse 24. Ukiamini na ukiomba na ukiwa umeamini, lile umeamini ndio linafanyika. Haleluya. Mumishonari akaamini kwamba Mungu yupo na amenituma niangaze. Eneo hili kuna giza, eneo hili kuna vitu ambavyo vinafanywa ambavyo havistahili. Alipokuwa ameamini, sasa akitembea anatembea akiwa mjasiri. When you walk, ukiwa na Yesu uogopi. Shetani kitu anatuma ni woga, kama vile mtu chairman amesema. Shetani hakuweka woga ya kwanza. Matano ne muleta ke gotu mukike ngoja ke gotama tayari wana kwa yeri liba. Bwana lakini wakati ambapo uko na Yesu na hakika umeshikana na Mungu, unasimama ukijua kwamba Mungu yuko mbele. Kazi sio yako. Kumbuka kuhubiri hii, kazi hii tunaifanya ni Mungu mwenyewe angeifanya, lakini ametupatia nafasi. Yeye ni kuja na kusimama katika mkutano. Mhubiri mmoja saizi ni mhubiri wa kimataifa sana, anaitwa Doug Packer, ameandika vitabu vingi sana. Anashuhudia akisema, ameandika, kuna kitabu kinasema At Jesus Feet, ameandika vitabu vingi, na wale mko na Hope Channel TV mnamuona. Nilimsikiliza siku moja akiniambia hivi, Mungu alisema usiibe, si ndivyo? Ni amri yake, si ndivyo? Amri ya nane, si ndivyo? Agoteba ng'a ere iga arenge omoibi, akaba okoiba. Nini lakini mhubiri huyu alikuwa mwizi. Kuna wakati mmoja nikisoma vitabu vyake anasema hivi, kuna siku moja akapata gari, yeye alikuwa anaiba gari, hapo ni Amerika. Akanyora gari omupastor yomo, gari omupastor alikutumia. Yaani abwate master keys. Agocha onyore gari igoro. Omupastor oria akarika noti abata ng'a gaki, do not steal my vehicle, do not steal my car. I am a poor pastor. Bono maete omoibi akasoma ng'a pastor gentoki. Akabwate egari eri buna amagete ekebungo kende abwate master key, akaigora egari eria akagenda nero. Akagenda bare kwenda na egari baiba banyetiga iga abwo. Mambia anyoria iraniwe. Naende kweniwa ase atambe. Rituko rinde omanyete barenge na abanto babo bakoiba nere. Rituko rinde bakaenda bakaiba chi electronics. Bakaiba chi TV nini ebinto mbalimbali, akaenda akabeka mwaye. Bono riria baibire babegete nyomba iga are korara mambia bare ng'ai bagochikonya. Abaibi bari bamwabo riria bamaete ng'orarire naende bagacha bakamoibera. Ntoigwanire lakini unajua ameiba akiwa na wenza na wale wenzake wakijua amelala. Unajua sasa wameambia sasa tulala, kesho tutapanga. Akiamka asubuhi anapata hakuna kila kitu. Sasa pastor mmoja alipokuwa anahubiri hapo akasema, tunapovunja amri ya Mungu tunajiumiza sisi wenyewe. Ekero kuna machika Nyasaye naye biko kuumia yo mwenye naye ukweretere michando.
Mhubiri akajisalimisha akaokoka, sasa hizi ni pastor na anahubiri ulimwengu mzima. Agoteba ng'ekero kuiba, wakati unavunja amri ya Mungu, tena ile shida inakurudia wewe, it haunts you. For example, Nyasaye otebire ase richiko ria gatano na kabere totomana, aye kwagenda gwatomana gwakora obunyaka taibo riria gwakorire obunyaka bono ogogete ase oragakare oborwaire bwarwarire ya bwakonyora. Sasa umekuwa mgonjwa, ani gwachaka korera, si ugonjwa imekupata sasa, unaanza kulia.
Ndio.
Sasa ukilia, nani alikuambia ufanye uzinzi na ndio wewe umepata shida? Kwagenda kwaiba, ekero kwaibire bono kwabwatwa ngosamburi umate shetani anakudanganya uvunje amri ya Mungu, tena shetani anasimama kando anaanza kucheka. Kwa nini wewe ulivunja? Sasa wewe ndio unafanya nini?
Naumia.
Unaumia. Wakati ambapo chief aliokolewa katika kisa ambacho na ushuhuda ambao nimepeana, akagundua kwamba vitu ambavyo alivifanya vilileta laana ndani ya maisha yake. Ndipo akaambia mishonari, sasa imefika wakati ambapo ningependa nianze maisha upya. Muganga ondenere, soma Biblia. Unajua wakati mwingine vitu vingi nikitaja watu wanafikiri ni hadithi. Matendo ya Mitume 16 mstari 6. Acts of Apostles 13 verse 6. Matendo ogokora kwa Matumwa 13 mstari wa 5 na limo. Abarandi nkorandi bale oyo Paulo na Sila bakorandia. Bagendete korandia ensemo yarenge territory engiya sana. Neno la Mungu lasema namna gani?
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Paulo na Sila wanahubiri, wanaendelea kuhubiri, kina Barnabas wanahubiri, wakafika kisiwa fulani ambacho kinaitwa namna gani? Yes.
wakaona mtu mmoja
Wakaona mtu mmoja.
mchawi,
Huyo mtu ni mchawi. Kumbe barikala bwachite. Dalilero. Wakaona mtu mmoja mchawi.
nabii wa uongo,
Nabii wa uongo.
Myahudi, jina lake
Omo banio na numu Yahudi orenge. Liita lyaga lyako anaitwa Bari Yesu.
Bari-Yesu.
Kwa kusema kwenda chini anaitwa Elima.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Aha. Mtu huyu alikuwa na gavana wa eneo hilo. By the way, hii ni ngumu sana na ni rahisi na ni kali. Abanasiasa abange bangite kogenda boganga. Abanasiasa abange naona watu wa already president wengi wana console the spirits of dead. Waganga ndio wanaenda kwao, mizimu ndio wanashikana nao. Sasa na huyu akawa yeye ndio mganga wa eneo hilo, yeye ndiye anaendelea kushauri gavana wa eneo hilo, na wahubiri wamekuja kuhubiri neno la nani? Neno la Mungu. Ilikafanyikaje mtumishi wa Mungu?
Huyu mtu alikuwa mwenye akili.
Aha.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli
Huyu liwali gavana wa eneo hilo akasema wale mapastors wanazunguka wakihubiri hapa, Paulo na Barnabas, kuja mnihubirie.
waje kwake.
Yeah.
Akataka kulisikia neno la Mungu,
Akawa na hamu ya kusikiliza neno la Mungu.
lakini Elima
Lakini huyu mchawi ambaye ni Elima akafanya namna gani?
yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao katika kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Yes. Huyu mganga kazi yake ni kujaribu awafanye wasiamini Mungu ambaye ni Mungu wa mbinguni. Omuganga oyo egasi eno kutanga. Tiangote bina nona seringa lile sali kurandiwa. Abantu bali baro ekero bwate chinguru cha birecha ebate gutanga ringana Nyasaye nikoraki ndigweka. Lakini ingana Nyasaye tu kulitangu nyale ufanye kenye unafanya uwezi. Akajaribu kuwazuia huyu liwali asisikie neno la nani? La Mungu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu,
Paul akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akafanya namna gani msomaji?
akamkazia macho
Akamkazia macho, akaangalia yule mtu ambaye kazi yake ni kudaivati, ni kufanya watu wasisikie neno la Mungu.
akasema,
Akasema namna gani?
ewe mwenye kujaa hila zote na uovu wote,
Mwenye kujaa ila oyo ichirobube
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
omwana wa shetani, yule ambaye anapinga haki,
Kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Usiache kuharibu mambo ya Mungu ambayo yanastahili kufanywa.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako,
Okoboko kwa Nyasaye kore ase omotwe igoro.
nawe utakuwa kipofu,
Akobora omonko.
usilione jua kwa muda.
Toikorora risase kaliko bara mwase kaliko bara asengaki.
Mara kiwi kikamwangukia kabisa.
Dakika ile ile alipozungumza akawa Yesu tege kamoja akoreki akaba gendoki Keti mtumishi wa Mungu. Manyanga abantu mbali bagenderete gokora chinchera kyokobuna amachika Nyasaye, lakini Nyasaye nababaligerereti. Lakini wakati huu jioni hii kuna mtu ambaye kazi yake ni kuiba. Anatoka asubuhi anaiba tena anarudi akifikiri yuko salama. Ajui kwamba kuna neema ambayo imemfunika na hiyo neema kuna siku itaisha. Lakini unaweza kuwa unavunja sheria mahali ulipo. Unaweza kuwa tabia kama hii, wewe ni mlevi, kwabo kama amekwenda kwanyu naende kwairana. Abande bagenda banywa nzachindo kweranchira. Neema ambayo mwalimu alifundisha siku ya leo, kuna siku itakoma. Ama abe ali Nyasaye akorocherete toikomanyanga ng'a yagocha kubutukira. Natwaringo kanaringo mwalimu ngaki yaitire. Inare osomie songo mwalimu wa history narengo musani one sana. Bono riri tore staff room igo nare gotoka mbwate lesson ebuku lesson ebuku nongo tara na biro bine ne subject mwalimu oringo somi nombe kitabu. Ono mwalimu oyo gare gocha oita mpaka ase tore iga obwate vitabu biri byanoruta kujiali. Kama ni upasta si wewe ukue pastor. Esonge koko somi tuangalie chart. Unajua kuna chart performance principal kwa pale. Unajua ono maandikile subject ile H H A. Kiwangire iga gocha gocha. Hizo ndio kwa H nyingi. Egesongo mjaje kabra A no ne tukemo. Abana babere about B plus abandi gocha iga B B B abandi bone egesongo historia ari gutwara chi H nyingi ange chionsi pi. Uma gontenga, let us look at the chart. Wacha na hiyo upuzi hapo. Kani uchungaji enda ufanye. Toka hapa kwa shule. Nkira, mwaito wana nkira netaka akitari mangana no maana kwani by the way anasema ukweli. Kisonga karo kinga bana mbali ori.
Mbari goeta.
Mbali weta byo na history. Anda gantevinga siri ya kupita subject yangu. Nitakuonyesha. Kitaka yako ifanye ukuje nikuonyeshe.
Onyesha.
Ikifika saa 4 omwalimu yosoka ogende village yabo sinara marwa kono. Marwa changa. Ogende onywa bona kako ira na afternoon history igagosoma point chuka. Andenga sasa na wewe ukitaka ufaulu unifa
Nifuate. Wacha maneno hii ya Biblia.
unifuate. Hii wacha hii Biblia. Hii kwanza hiki ni kitabu. Nani aliwaambia ni Biblia? This is a book. Walimu wa history wako hivyo. Mpaka wanajua mahali kote kuna njia ziliandikwa. Watakuambia, wanajua kabisa. Biblia ilikusanywa tu. Mawazo ya watu walikusanya, kina Solomon walikuwa wanawake si ngapi, wakakusanya wakaweka hapo. Hiyo ndio vitu mnafundisha watu. Kama taitani mangana tata. Yaona kuki. Lakini hili jambo lilikuwa linanihuzunisha. Nilikuwa nasikia uchungu, nasikia nilie, lakini sasa siwezi lia kwa sababu amesema ukweli. Sasa nauliza, lakini Mungu, hii ni nini? Siku moja akaenda akanywa pombe, alikuwa anaishi mbali, of course siruhusiwi kutaja kwa sababu ni jambo lilifanyika. Akagenda akanywa marua, alikogendie pikipiki gocha. Bono kagocha pikipiki na nerami igatindete bono para gakorwa chigari chichorwa aroche chipara chire ibere.
Ase ng'osore gari mabo.
Akaingia kwa gari na alikufa. Alikufa tu. Akazikwa. Hivyo ndivyo shetani alivyo.
Anakudanganya, anakuonesha vitu vya ulimwengu au koroki vintu vyense, lakini lengo la shetani, unapovunja amri za Mungu, kaburi ndio liko mbele. Ama kwene arakoteki narari usiwao.
Arara.
Tusiposhika amri za Mungu, na unajua inawezekana jioni ya leo wewe ambao unanisikiliza unaona ni sawa tu oroche yora wasole, lakini manyaiga huyo kunya kukureru na nkio. Mithali ni 26 29 mstari wa kwanza igao kutakeleo, kifo kinakuja wakati ambapo hutarajii,
Rafiki pesa.
kwa sababu umemwacha Mungu na amri za Mungu zinaonesha picha ya Mungu. Ekero kubwatia machika Nyasaye igokorokia picha ya Nyasaye. Nande bono tiango tebi amachika ati tulikonyara kubwatia ebieka ni Yesu Kristo atakuwezesha. Lakini yako arakukwana wetere Ezekiel 33 mstari 11. Nyasaye akatuma Ezekiel muno mubanyaka mutebiga bantebeli, na hivyo ndio nafanya jioni ya leo. Ezekiel 33:11, na uwaambie. Anasema namna gani msomaji? Ezekiel 33 mstari 11 inasemaje? Neno la Mungu lasema Dingana Nyasaye gukwana lile.
Batebie ng'a inche Omonene Nyasaye nigo ngoteba iga.
Tene nango baba. Ingana itali yao gosoma. Watebie watu wa sehemu hii, na Mungu ametuagiza tuwaambie.
Waambie
Waambie namna gani?
kama mimi niishivyo,
Kama vile Mungu aishivyo,
asema Bwana Mungu,
yeye ndiye Mungu anayezungumza.
sikufurahii kufa kwake mtu mwovu,
Afurahii kifo cha mtu muovu,
bali aghairi mtu mwovu
abadilike,
na kuiacha njia yake mbaya,
aache njia yake mbaya, akaishi milele.
akaishi.
Haleluya. Aya nararia mang'ana omorandi arandiri agoteba ng'a Nyasaye akareta amachiko aye. Naende amachiko aye naro agotorokia Nyasaye buna abwate obwanchani obonene. By the way, abanto bagoteba ng'a amachiko naerete, kuna wale wanasema ndagito chogende mwaye ositeme eng'ombe yaye korwa getii. Omote ng'a amachiko nakorete ki? Omo oteme omote ng'a mbora amachiko naere. Ase eng'encho omogoteba ng'a amachiko aerete ase omosaraba, bono inche tiga nserie eng'ombe eng'ire bwone ebe eyane. Nagotige. Ng'aki agogotebia? Agogoita taibo? Ase eng'encho kwakorire ki? Kwaibire. Omonto oyo ogende no nyomba mwaye obori ebinto biro, kwa sababu anasema amri ziliishi. Kumbe watu hawa ni werevu. Igo babwatitie amachiko gochakera namba eyemo ebari bwegetekana, namba ibere ebari begetekana, namba isato eribekire kando, namba inya eribekire kando. That is why none chigovernment chonsi pi, chiserikali chonsi pi, ukiangalia sheria zao wameanzia namba 5 mpaka namba 10. The Constitution of Kenya. Ndio napo hata constitution ya nchi mbalimbali. Ebaro copy bachakete namba 5 chigo. Lakini amachiko ya Nyasaye akoreki ariane abwatu bwamate bwa mwanyabantu na Nyasaye wamewacha, hawataki kushika. Wanataka freedom of worship. But the way that is the principle of the devil. Hiyo ni njia ya shetani ya kupoteza watu. Nyasaye otorangirie marogobeiga tumenye amachiko aye buna are 10 na bare igo mpaka iguru. By the way, rituko rimo Yohana kara ari gesima gia Patimo. Bono ero mbaete engaki eria abanto baitetwe abatumu bagaitwa gocha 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 gocha. Ere bachigote makomoita bagasinya. Bakamotiga bakamoira ase akendu kabisa achande kororo. Mwalimu wa pia atawafundisha hayo. Lakini jambo ambalo linanifurahisha, wakati mbingu ilifunuka katika Ufunuo 11 mstari 19, aliona amri za Mungu zikionekana mbinguni. Haleluya. Amachiko Nyasaye buna tunyamanyete are 10 narara atenene Yesu Kristo aise gocha chinse ichiga amachiko naragote iga busia iga kwarora onye kwarenga omorogi bono richiko riatanga totwa Nyasaye chinde aye gokobwatia sawa ase setani ari. Onye kwarenga omwibi ile ya kuiba iko pale, hata hakuna nafasi ya kuambiwa.
Wewe mwenyewe ndio unaona mahali unafanya nini? Unaelekea. Onye kwa bunene sabato ya Nyasaye, no matter whom you are. By the way, wale bali baige bakawa bishop. Mathayo mukire cyane biki yekara Yesu akire. Akora ta Matthew 7 verse 21. Ebiki kora tanga litu kale karolina ike majika wekiru abande kibarate. Mathayo 7:21. Siku hiyo ikifika watasema namna gani? Matthew 7 verse 21 to 23. Neno la Mungu lasema siku hiyo ikifika, Yesu akija, neno la Mungu lasema
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
tari kiromo ndo adana nkora nyaro raswara ora so iguru Yesu ise go etu bwata barandia wapisho muntu bwate tuko na watu mbalimbali, sampuli zipo, sio kila mtu.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Bwana yangu aliye.
Yeye aliyefanya mapenzi ya nani? Na mapenzi ya Bwana utakuja kugundua ni kushika amri zake. By the way, hata Yesu alipokuja duniani hakuvunja amri hata moja. Kurasekia wanena ki na Yesu akaacha omaete tuenzi vitu kwa Wakristo, tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata nani? Yesu Kristo, si hivyo? Sasa sisi tunafuata nyayo zake, tunafuata vitu zake zenye alifanya. Yesu unachete itukonde none ni masate Jumapili kanisa matakurandoro. Alijua Sabato ndio ishara ya uumbaji, kama ilivyokuwa desturi yake, alikuwa anaingia katika hekalu. Luka 4 mstari 16, ili wale wanaomfuata wajue kwamba naye anafuata maagizo ya nani? Ya Mungu, na wale wanaotoka nyuma yake wafuate mfano wake. Wana lituka hilo ligaika Mathayo akatema mahali ugaika wakati watu warandeti. Somaji usitoke pale mahali nilikwambia, Mathayo 7:21 mpaka 23. Wakasema tulihubiri. Soma neno la Mungu.
Una boriti ndani ya jicho lako mwenyewe.
Baada 7:21. Akasema kwamba walihubiri, alafu Matthew 7:21 umetoka pale. Msomaji wangu pale umeenda wapi?
7:21.
Yes.
Ndio hiyo inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yes. Alafu
Wengi wataniambia siku,
wengi watasema siku hiyo, Bwana,
Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii. Kama ni unabii walihubiri. Alafu kwa jina lake Yesu wakatoa pepo.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Kwa jina la Yesu wakafanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia,
Ndipo Yesu atawaambia,
sikuwajua nyinyi kamwe.
sikuwajua ninyi kamwe,
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu mtendao maovu. Jioni ya leo nataka nikwambie, shetani amepoteza watu, na utakuja kugundua, mwalimu atawafundisha kwamba wakati imefika shetani amejaza manabii wa uongo, hata wale wanavunja amri zake, ama tena ndio hivi kwa target. Sasa hapo ndio watu wanajaa, lakini ukweli ni kwamba hiyo sio kazi ya Yesu Kristo. Kama ushike amri zake, Isaya 8:18 mpaka 19 anasema kwamba na waende katika sheria na nini? Na ushuhuda. Haleluya. Jioni ya leo sheria na ushuhuda itatupeleka mbali. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa nawe wanaye dhambi ilitiawa aliondo. Asomo sangerekane yena bikonyarekana kuiranete maega. Ulikuwa unakuja kanisani vizuri ukarudi nyuma, nafasi iko. Na bikonyarekana somo sangerekana mbara walio batizo, nafasi ipo. Wanakwaya wanapokuja mbele. Ile kwaya yetu inatuanzia ni gani? Kibobora wanapoanza Tunataka watu wakuje polepole. Siku ya Alhamisi watu watapata ubatizo. Mkuje polepole hapa, wale wamerudi nyuma msonge mbele, na wale ambao mnasikia sauti hii, kumbuka ubatizo ni kesho kutwa. Tunawahitaji tuwa.